Askofu Mkuu wa kanisa la Anglican Tanzania Dr. Maimbo Mndolwa amewataka viongozi mbalimbali serikalini kushiriki katika masuala mbalimbali ya uendelezaji wa imani katika madhehebu wanayoyaamini. Ameyasema hayo wilayani Mpwapwa wakati wa uzinduzi wa kanisa la Mtakatifu Marko Dayosisi ya Ng'ambo lililojengwa kwa nguvu kubwa na mkuu wa majeshi ambaye ni General Jacob John Mkunda.
Kuja na nguvu zote, na ukifika leo kanisa la Nyegezi unabaki kusema Mungu asante. Shehe alisema Mungu ana watu wake, uko sahihi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watu hawa tumika. Sisi ni watumishi wenu. Kwa hiyo wala msione kana kwamba tumeingia kwenye shida sana. Ni wajibu wetu ili Mungu apate kutukuzwa katika yale ambayo ametuitia.
Ongea wakati wa kutoa salamu, mkuu wa majeshi General Jacob Mkunda amesema kama ataendelea kupata nguvu bado ataendelea kujitoa kwenye kazi za jamii, lakini pia kazi za kanisa.
Mwenyezi Mungu. Nawashukuruni sana, sisi tumefanya kwa kadri ya uwezo wetu, na hapo mbele tunamwachia Mwenyezi Mungu atatenda yale yake ambayo sisi hatuyawezi. Mlivyomsikia Baba Askofu Mkuu alitupongeza, ametupongeza aliposema wow, maana yake ni kutupongeza. Kweli si kweli? Basi tujipigie makofi. Napenda kusema kwamba kweli tumefikia hapa, lakini na imani kwamba hapa kanisa halijaisha, bado linaendelea kuhitaji ujenzi zaidi na mambo mengine mengine kulifanya iwe katika hali yake. Nyumba tu zenyewe za kawaida tunazoishi huwa haziishi kujengwa, si ndio? Itakuwa kanisa hili. Kwa hiyo tutaendelea kulijenga siku hadi siku kwa kadri ya uwezo wetu, kama alivyosema Baba Askofu Mkuu, kwa uwezo wetu pale tulipofikia. Alafu sehemu nyingine tutamwachia Mwenyezi Mungu.
Kwa upande wake, Spika mstaafu Job Ndugai amesema kuwa kwa heshima ya mkuu wa majeshi, serikali imeamua kumalizia kipande cha lami cha barabara kutoka njia panda Kongwa hadi Mpwapwa.
Ndugu zangu wa Mpwapwa, jambo moja mmekuwa mkilia nalo sana, nalo la barabara ya kutoka Kongwa kuja Mpwapwa. Sasa hili pamoja na mambo mengine ya sisi wanasiasa, lakini pia kwa heshima ya jenerali, serikali imeshaweka sahihi zinazotakiwa zote.
Akitoa historia ya kanisa hilo, katekista mstaafu ambaye sasa ni Kasisi Mlei Canon Elia Chisinzila amesema.
Nimeanza chini ya mkungugu nikifundisha watu, lakini kwanza niliwaita wakaja kama 22. Ndipo siku iliyofuata tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 86 ndipo nikaanza mafundisho ya Ijumaa. Nimebatiza watu 46, wadogo 26 na wakubwa walikuwa 20.
Wakisoma risala yao mbele ya mgeni rasmi, baadhi ya waumini wa Dayosisi ya Ng'ambo walisema.
Baada ya miaka mingi kupita, idadi ya waumini iliongezeka na kanisa kuwa uongozi wa waumini waliamua kuanzisha ujenzi wa kanisa jingine ambalo lengo lake ndilo hili tunalopatia huduma hivi sasa, ya kuendesha harambee ya ujenzi kwa kushirikiana na waumini na wadau wengine, zilipatikana shilingi milioni 8. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kumteua ndugu yetu Jenerali Jacob Mkunda. Tunakushukuru sana na tunamwombea rais wetu na ndugu yetu Lei Canon Jacob Mkunda wawe na maisha marefu. Amina.